27. Kwa hiyo tunahusiwa sana kukesha. Kwa hiyo kama leo ni chungu cha 20, leo kuamkia 21 utakuwa kukesha. Alafu unakesha 22 kuamkia 23, unakesha 20, yani kuamkia witri unatakiwa kukesha, na ndo kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa yupo karibu zaidi na waja wake, ndo kipindi ambacho unatakiwa kuwa macho usiku kuanzia saa 8, saa 9 mpaka kukaribia swala ya alfajiri.
La ya alfajiri. Sawa sawa.
Kwa hiyo kipindi hicho lolote unaloliomba pale na kumuomba Mwenyezi Mungu, yani kabisa una uhakika wa swala lako kwamba limeweza kufika. Na ndio maana ukatajwa usiku ni muda ambao una utulivu, unamuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nawahusia wale wote ambao wamefunga kwenye hili 10 la mwisho la Ramadhani kuzingatia sana zile witri na kuweza kufanya ibada kwa wingi sana.
Sawa sawa. Hilo somo tumelipokea kwa sisi sote ambao tunafunga na kwa wale ambao wanatarajia pengine kufunga 10 la mwisho. Unajua kuna wengine hizi za mwanzo wanaogopaga kufunga, hizi za mwisho labda wanakuwa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo na nini.
Kwa nini za mtu afunge mwanzo anafunga mwisho?
Hey.
Hiyo tena kiboko eh. Basi ndio hivyo. Kwa hiyo nimewahusia hilo swala.
Sawa sawa. Mimi nataka tuanzie hapa. Hivi kungwi ni mtu wa aina gani?
Kila mmoja atazungumza kwa upande wake. Nikizungumza kwa upande wangu mimi, kungwi ni mtu ambaye anampa elimu mwanamke ama tuseme msichana ambaye anatarajiwa kwenda kufunga ndoa. Kwa hiyo anakuwa ndio kungwi wako. Anasema mimi kungwi, kila mtu ana kungwi wake. Au wengine wanaita somo, yani kila mtu, watu wa Tanga wanatumia zaidi somo. Kwa hiyo unaweza kusema kungwi, unaweza kusema somo. Kwa mimi nina somo yangu hapa nilipo. Umeelewa eh? Lakini pia wengine wamekuwa wakitumia makungwi na masomo kwenye ngoma za asili. Kwa mfano mimi Mzaramo, Wazaramo wana zile unyago, umeona eh? Mkole anakuwa na kungwi wake. Yule mtu ambaye anakaa naye na kuzungumza naye vitu muhimu kabla hajaenda kufanyiwa mila, au yule ambaye anaongea na wewe vitu muhimu wakati unakwenda kufunga ndoa. Huyo ndo anakuwa kungwi au somo, kwa elimu yangu mimi kama Husna. Kwa hiyo mara nyingi kungwi au somo anakuwa ni mtu ambaye unaongea naye wewe. Ehe, kuelekea katika hizo siku mnakuwa anakusaidia baadhi ya vitu ukiwa unaelekea.
Na kungwi anatakiwa awe kwenye age gani ama awe kwenye wakati gani? Ni mtu ambaye anatakiwa tayari ameshafunga ndoa ama yule ambaye hajafunga hata ndoa anaweza pia kuwa kungwi?
Kila nikijibu najibu kutokana na mimi ninavyofahamu. Kungwi au somo anatakiwa ni mtu ambaye ameshapitia ndoa, kwa sababu anakuelekeza kile ambacho unatakiwa kwenda kukutana nacho.
Okay.
Ana experience ya kutosha. Daktari mzuri ni yule ambaye tayari ana experience ya kufanya kazi, unamwamini zaidi. Kwa hiyo yule ambaye ameshakaa katika ndoa, ameshapitia, na ndio maana wakati mwingine unaweza kukuta mtu unahusiwa vitu vingi sana kuvifanya, lakini baada ya muda ukishakuwa na akili timamu unawaza, lakini kweli hata yule mama aliwahi kuniambia. Kwa nini unamkumbuka baadaye? Kwa sababu yeye alishajua, yani ulikopita alishapita. Kwa hiyo unakuwa unapata experience zaidi.
Alishapita, okay.
Kwa hiyo mara nyingi kungwi akiwa ni mtu ambaye amepita katika ndoa, anakuwa ni mtu sahihi zaidi kukuelimisha wewe, kwa sababu tayari yeye ana experience na anajua nini maana ya ambacho unakwenda kukutana nacho. Sababu huwezi ukasoma kitu ambacho wewe mwenyewe hujakiishi. Kwa lazima maisha uyaishi ili uyajue.
Hapo nimeelewa. Kwenye mtandao sasa hivi kumekuwa na vijana wengi sana ambao wapo attention kwa ajili ya kufunda wali ama watu ambao wako kwenye mahusiano. Hii imekaaje? Ni ruhusa kwa kijana ambaye hajapata nafasi ya kuingia kwenye ndoa kuanza kumfunda mtu swala zima la ndoa ama mahusiano kwa ujumla?
Kwa sababu pia unaposema unamfunda mtu kwa ajili ya ndoa, anayefundwa nani? Kwa sababu mimi ninavyojua mafundo ni yule mtu ambaye anafundwa anayetarajia kwenda kufanya kitu fulani. Hii ni March. Mimi natarajia kufunga ndoa labda Mei. Kwa hiyo nampata somo ama kungwi ambaye ananiandaa kwa ajili ya. Ukisema mtu anafundisha kwenye mitandao, anamfundisha nani? Kwa sababu pia lazima ujue huyu kungwi hana mtu maalum wa kumfundisha, atakuwa kungwi gani basi? Sababu kungwi lazima ajue anamfundisha nani, anamuelekeza nani. Kwa hiyo kama kungwi anakuwa yuko kwenye mtandao kama ulivyoniuliza swali lako, kwa maana anafundisha bwana, sijui anamfundisha nani, kwa sababu mara nyingi somo lazima awe na mwari wake, yani yeye labda wari wake anawajua. Kwa hiyo maybe labda wari wake anawajua, anawafundisha. Na pia somo ukungwi hafundishwi hadharani. Umeona eh? Somo ukungwi anakufundisha hao makungu unaosema wewe vijana ambao wanafundisha, wakitaka kuolewa hawatofundishwa kwenye mtandao, watakuja masomo zao watawafundisha wakiwa wanatarajia kuolewa.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi umeniuliza inanipa picha gani? Kwangu mimi jibu nalolipata ni kuna changamka tu kwenye mitandao. Mimi natoa jibu la content Watu kila mmoja anatafuta content ya kwenda nayo kwenye mitandao, sababu pia watu kumekucha, pengine wanakuwa hawana story. Kwa hiyo zikija story watu wakikanda, watu wakisifia, naona ndo maisha ya kwenye mitandao. Na pengine na wao wanafanya labda kwa sababu ya wana dhamira zao ya kwa upande wangu. Lakini kiniambia kungwi anafundisha kwenye mitandao hana mwari maalum, sielewi. Kungwi ana mwari?
Huyo si kungwi.
Hawezi kuwa kungwi ana mwari wake, anafundisha nani?
Na nataka pia
Huwezi kuifundisha dunia. Dunia utaiweza wapi mdogo wangu kuifundisha?
huwezi kuiweza.
Wewe unaweza ukaifundisha dunia wewe? Huwezi. Yaani lazima ujue unamfundisha nani. Na utajuaje kama ulivyomfundisha kafuzu ama hajafuzu? Kwa sababu unamfundisha mtu umuone. Sasa tutakupimaje wewe somo kama uko vizuri?
Okay. Sawa sawa.
Kuna masomo wamejaaliwa wakimfundisha mtu haachiki. Mtu anaweza akakuhadithia kwamba mimi nina wari wangu 15, 16, 17. Na tunaona hata kwenye mashughuli, kutokea shughuli mtu anamtunza somo yangu huyo hivi. Kwa hiyo sasa ukiniambia kungwi au somo yuko kwenye mtandao na hana mwari maalum, anaifundisha dunia, dunia haiwezi kuifundisha.
Kwa maana kila mtu ana tabia yake.
Of course kila mtu ana tabia yake. Kwa hiyo watu sisi tunaangalia tu kama labda ni content tu vijana wanafanya kwa mitandao basi.
Sawa.
Kwangu sichukuli serious.
Sawa, nataka pia tulimalizie hili alafu tuingie kwenye swala zima la Mwijaku. Tukiona vijana wa sasa hivi wamejiweka sana kwenye haya masuala ya kutoa vitu vya private kuviweka public, huwa tunaona dunia yetu inaenda kwenye nafasi gani? Ama vijana hawa wetu wanaenda kwenye nafasi gani?
Vitu private kama vipi labda?
Yaani kutoa mambo ya mahusiano, jinsi ya kuingilia, yani jinsi ya kufanya mapenzi, naweza nikasema hivyo, sole kama itakuwa nimekosea.
Mambo yake?
Yani kutoa vile vitu vya ndani na kuviweka kwenye mitandao.
Ni ukosefu wa maadili. Mufti ametoa kitabu chake na sisi Clouds sasa hivi tunakitangaza, kinaelezea kuhusiana na umuhimu wa maadili, nani amelaumiwa. Ukiangalia kwenye social media hauyaoni maadili. Kwa hiyo maadili yamekosekana, ndio kitu ambacho mimi naweza nikakielezea. Kwa hiyo mtu kutoa taarifa za ndani kuja kuzileta nje, maadili, mtu anakuwa tu hana maadili basi. Mimi ninachokiona. Lakini kwa kijana yoyote mwenye maadili ambaye amelelewa na wazazi wake kwenye imani zote mbili za dini ya Kiislamu, Kikristo, mara nyingi wanakuwa wanyenyekevu. Hata unaona haya kurudia neno ambalo umetoka kulisikia. Lakini kwa mtu ambaye hana maadili, mimi naona anaweza akazungumza vyovyote. Nategemea mtu amelelewa vipi.
Sawa, asante kwa hilo. Nataka tulizungumzie hili sasa la kaka yetu kipenzi Mwijaku.
Hilo alosema kwamba nyumba langu kama
Paa lako linafanana na la kanisa, na akaweka kabisa hashtag piga picha tuone.
ananiambia nipige picha kati yeye kaliona. Sasa nimuonyeshe nani anataka
Ya, anasema kama kweli sasa huja paa lako alifanane
na nani kampinga, kwa sababu kuna swala moja, sikumpinga sikumkubalia, hiyo kasema yeye na mujibu wa maneno yake, hiyo nikasema yeye, sikupinga wala ingelikuwa mimi nimepinga, hapana, ingekuwa ni mada nyingine.
na mujibu wa maneno yake wala hakumkubalia.
Mimi sijapinga wala sijakubali. Kwa hiyo yeye kasema hivyo, basi na leo nimemjibu kwenye Leo Tena, labda hujasikiliza Leo Tena. Kwa hiyo leo tulizungumza kwenye Leo Tena pale, nikamjibu, basi tukamaliza, na kanipa maokoto ya kutosha ya kusifia na kusisitiza kwamba nyumba yake ni bilioni 1.3, na mimi kwa kuwa nimepokea maokoto na mimi nimesisitiza, jamani, nyumba yake ni bilioni 1.3.
Sikupata nafasi kidogo. Kwa maana
Sinigombanishe na Mwijaku.
ya kwamba pesa umesha
Nimepokea maokoto of course. Pochi tu ipo kwenye gari ningekuonyesha, kanipa zangu maokoto na tumefanya interview Clouds TV imeonekana.
okay.
Kwa kanipa maokoto na mimi maokoto kwa mara ya kwanza nimeyapokea maokoto. Maana Mwijaku anachukua maokoto kusifia watu. Kwa hiyo leo na yeye kanipa maokoto nisifie, mimi nimepokea maokoto yako dhahiri kabisa kupitia Clouds TV, na baada ya kupokea maokoto, jamani, nyumba yake ni bilioni 1.3. Kwanza wewe ulioniamini mimi uliniamini kwa nini?
Una vithibitisho vipi?
Na vithibitisho gani? Na wewe unamwamini Mwijaku unamwamini kwa kipi? Una kithibitisho gani? Sio unanielewa mpaka hapa.
Sawa sawa. Kwa hiyo inabidi ubaki kwenye akili yako.
Wewe umeniamini mimi?
Mimi nilikuamini. Si umesema hapo umewapeleka mafundi na nini kule?
Nimekuthibitishia nini? Nimekuthibitishia nini? Uliniona wakati nikiwa nawapeleka?
Hapana.
Na kama wewe umemwamini yeye, uliona hiyo bilioni 1.3?
Hapana. Hati pia hatuonyeshi.
Basi tuishi humo. Sasa tuishi humo tu. Yaani kwa ufupi ni kwamba hapa tatizo ni kwa aliyeamini. Yaani wewe ndio mwenye tatizo. Ulioniamini mimi na uliomwamini Mwijaku ndio mwenye tatizo.
Na ndio mwamini Mwijaku.
Yeah, of course.
Sawa. Kwa baadaye haikupaswa tuwaamini wote wawili.
Yeah, of course, kwa sababu ilibidi wote tuje na vithibitisho hapa.
Sawa sawa.
Mimi ningekuletea, ningekwambia bwana, fundi mwenyewe huyu hapa. Mimi sijakuletea fundi.
Na ulipeleka fundi mmoja au mafundi wengi? Nauliza kwa sababu Mwijaku amesema Amejenga kwa kutumia kampuni. Kwa ulipeleka kampuni, ulipeleka fundi wa kampuni au ilikuwaje?
Tumezungumza kwenye Leo Tena kila kitu. Kwa hiyo labda watu baadaye wakitembelea kwenye peji zetu wataweza kuona. Kwa hiyo kwenye Leo Tena ndio tumezungumza leo kila kitu.
Kwa mafundi kweli ulipeleka.
Kwa hiyo ukitembelea peji zetu kwa leo, basi utaweza kuona kila kitu kimemalizwa huko vizuri tu.
Sawa sawa.
Ila mimi na yeye tumemaliza, tumekaa kwenye mstari mnyoofu ulionyooka.
Tubaki kwenye bilioni 1.
Na maokoto yangu vizuri kabisa kwa siku ya leo, yani nimepata futari ya kutosha ya maana, kwa hiyo tuko vizuri.
Kwa tubaki kwenye bilioni 1.3.
Wewe ndio mwamuzi sasa. Ubaki kwenye bilioni 1.3 au ubaki kwenye sio kweli. Maamuzi ni yako, kwa sababu sehemu zote mbili huna vithibitisho wewe unayeandika comment hapa. Umeelewa mpaka pale?
Nakuelewa?
Ehe.
Nakuelewa.
Wewe unayo majibu wewe?
Mimi sina, mimi nabaki dilema kama wewe. Wewe una vile vitu alivyonunua kuviagiza kutokea nje ndio mara vimefika bilioni.
Ehe, basi. Yaani kwa ufupi maisha ya kwenye mitandao ni dilema.
Okay.
Ehe, kwa hiyo kuchukua ama kutochukua ni maamuzi yako wewe mwenyewe, yeah, of course.
Ni akili yao.
Mimi naweza nikakujia hapa nikakwambia hii gari yangu Vanguard. Oh, ukisema ukikubali yangu ni wewe, ukikataa ni wewe. Kwa sababu sijakupa kithibitisho chochote. Nikikupa kithibitisho utasema kweli na alituonyesha.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa. Unawaambiaje wale ambao wanachukulia maisha ya mitandao na kuyataka yawe kama maisha yao?
Swali zuri sana umeniuliza. Jamani, maisha ya mtandao ni ulimwengu mwingine kabisa. Yaani maoni yangu, maisha ya mtandao ni ulimwengu mwingine kabisa. Na nafikiri ni ulimwengu ambao kadiri siku zinavyokwenda ndivyo watu wanavyojifunza. Kwa mtazamo wangu mimi, nahisi baada ya muda itakuwa ni unaweza hata ukaweka kitu kusiwe na comments za kutosha, kwa mtazamo wangu. Yaani ni somo ambalo tunakuwa nalo. Hatujajifunza shule, hatujajifunza tukikaa pembeni. Ah, kumbe inakuwa moja na moja mbili, hatujajifunza. Ni somo ambalo tunaishi. Yaani sisi tunajifunza tukiwa tunaishi kwenye mitandao. Ni ulimwengu mpya umekuja. Kwa hiyo baada ya kuja ulimwengu na sisi tumeupokea, kwa tunaishi humo. Naona kama tupo kwenye kipya kinyemi. Lakini naamini baada ya muda utaona vitu hivi vitakuwa vya kawaida. Ila watu wasiamini sana maisha ya kwenye mitandao. Ehe, kila mmoja adili na maisha yake. Mtu anaweza akazungumza kitu alafu wewe ukamkosoa kabisa ukapasuka, alafu kumbe wala sio kama hivyo unavyozungumza. Mtu anaweza akaonyesha ana maisha magumu sana, ukaingia huruma ukaanza, alafu baada ya muda unakuja kukutana naye wewe mwenyewe unajuta kwa nini nilimpa msaada. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu ni wewe.
Tumeelewa maisha ya mwanadamu.
Ni wewe mwenyewe.